Tumsifu Yesu Kristo, mtazamaji mpendwa wa MuPhilip Media, Injili kwa wote.
Habari za majonzi na habari za kusikitisha ni kuhusiana na kifo cha Padri John Slinger ambaye hakika amekuwa ni mwanautume kwa muda mrefu, ambaye amepatikana akiwa amefariki nyumbani Nyegezi akiwa amekaa kwenye siti. Habari kutoka huko Nyegezi zinasema kwamba Padri John Slinger ambaye amefanya utume katika parokia ya Tandale na ni mwanajubilei wa miaka 50 ya upadri, aliadhimisha mwaka jana pamoja na mapadri wengine wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Amekutwa amefariki akiwa amekaa katika sitting room. Na taarifa nasema John Slinger aliamka asubuhi ya leo na kufanya kazi zake za kawaida za maombi na kuandaa chapel kwa ajili ya sala ya asubuhi na misa. Wasaidizi wetu walipokwenda kanisani asubuhi ya leo walikuta kila kitu kimetayarishwa, lakini John Slinger hakuwepo. Walisubiri bila mafanikio, na baada ya dakika kadhaa wakaamua tu kusherehekea misa. Baada ya misa walikwenda hadi sebuleni na kumkuta John Slinger akiwa amekaa kwenye kiti akiwa ametulia kimya huku amepoa. Madaktari walithibitisha kuwa amekufa. Madaktari wanashuku kuwa huenda ni mshtuko wa moyo kwa kuwa John amekuwa akitumia vidonge vya BP. Pamoja na hilo, tuendelee kumwombea Padri John Slinger, mwanautume mbobezi kabisa. Pole sana wanajimbo Katoliki, Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza. Poleni wanatandale, poleni na waamini wengi, poleni na kanisa la Tanzania kwa kumpoteza nguli huyu ambaye ni mwanautume matata aliyefanya kazi za uinjilishaji akitoka kule kwao nchi za nje huko Ulaya na kuja huku kwetu kwa ajili ya kutuchunga na kutuhubiria habari njema. John Slinger muda wote alipokuwa hapa na Tanzania, hapa Dar es Salaam, alikuwa ni mtu anayeonekana kabisa, alikuwa mtu mwenye furaha, mcheshi na mwenye upendo. Na kesho itaadhimishwa misa maalum kwa ajili ya kumwombea katika parokia ya Mtakatifu Kalulwanga pale Tandale. Mungu ailaze mahali pema roho ya marehemu Padri John.